Anet,
Mr. Lubuha, sasa yamekuwa
hayawi hayawi sasa yamekuwa, na hatimaye leo ulimwengu mzima unapata kushuhudia tukio la Net Event kutokea Karatu, na watu wengi walioko hapa na ambao wanafuatilia kutokea kule mbali kabisa kupitia Hope Channel TV, Morning Star Radio, Rock FM na wale ambao wanatufuatilia kwa simu zao za viganjani.
kabisa
Ni furaha yetu kubwa kwamba mkutano hatimaye umeanza.
kabisa.
Ni furaha yangu kuwa nawe Anet.
Ni furaha yangu kuwa nawe Mr.
Ningependa kukuuliza wewe umekuja kufanya nini hapa leo pia?
Lubuha. Kwa namna ya kipekee kabisa tuko hapa kukwambia wewe ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, kuhusu kitu kimoja tu, nacho ni University of Arusha.
University of Arusha. Na kwa namna ya pekee sana Anet, ningependa kukuuliza yafuatayo na uwe radhi kunijibu, maana leo uko hapa kunijuza na kumjuza msikilizaji na mtazamaji kwamba University of Arusha ni nini hasa.
University of Arusha ni chuo pekee nchini Tanzania cha Waadventista wa Sabato.
Naam, chuo pekee cha Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Na hivi basi kama ni chuo pekee cha Waadventista wa Sabato nchini Tanzania, kinapatikana wapi hasa?
Chuo hiki cha pekee kabisa kinapatikana Ngongongare, Usa River
Usa River mkoani Arusha.
kabisa.
Ningependa kujua pia Anet, na watu wote ambao wanatufuatilia kwa vyombo vya habari sahihi, ikiwa chuo hiko kinapatikana Ngongongare, Usa River mkoani Arusha, je, chuo hiki cha University of Arusha kinapokea watu wa aina gani? Je, kuna ubaguzi wa dini, dhehebu au kuna namna gani ya mtu ambavyo anaweza kuingia kwa University of Arusha?
Basi ninapenda kukujuza wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji kwamba University of Arusha ni chuo kisichobagua rangi, kabila, dini wala utaifa, hivyo watu wote wanakaribishwa.
Great. Kwa hiyo ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapenda kukujuza kwamba University of Arusha ni chuo bora nchini Tanzania ambacho kinapokea watu wa madhehebu yote, dini zote, utaifa wote ulimwenguni. Wewe ambaye unatusikia tangu sasa, nawe pia, ili mwanafunzi na mdau ambaye anataka kumleta mwanaye ajue kwamba je, kinaweza kikamfanya mwanafunzi kuweza kuwepo pale, maana ndicho kipindi hiki cha tunakuzia vituo vyetu vya mvuto vya kidini ikiwemo chuo hiki bora cha kanisa letu la Waadventista wa Sabato.
University of Arusha, jambo la kwanza, ina eneo kubwa na zuri na rafiki kabisa kwa ajili ya kusomea.
Naam.
Tuna majengo ya kutosha, lakini kusahau kwamba tuko karibu kabisa na Arusha National Park, karibu kabisa na mlima Kilimanjaro na mkabala na mlima Meru. Kwa hiyo wote mnakaribishwa
Wow. Kwa hiyo ukifika University of Arusha upepo ni mwanana. Wakati fulani utapata joto kidogo, baridi kidogo, na maisha yanaendelea.
kabisa. Baridi kidogo yanaendelea.
Naam. Dada Anet, kwa haraka kidogo ningependa kujua kutoka kwako pia kwamba je, chuo hiki bora ambacho unatueleza hivi mbele yetu, natamani kujua ni vitu gani hasa ambavyo vinapatikana University ya Arusha na haviwezi kupatikana kwingine kokote katika vyuo vingine hapa Tanzania.
Jambo la kipekee kabisa ni kwamba University of Arusha inatoa holistic education, yani elimu iliyo kamili. Tunapata elimu kiakili, kimwili, kiroho na kijamii pia.
Naam, na si hivyo tu, utakapojengwa katika elimu ya jumla katika nyanja nne, University of Arusha ni chuo pekee ambacho kina mambo mazuri. Naomba niyataje kwa haraka bila kupoteza muda. Jambo la kwanza, University of Arusha Inamfadhili mwanafunzi. Ni chuo pekee Tanzania ambacho kina ufadhili, yani scholarship kwa wanafunzi, na hii inapatikana na ni dhahiri wako wanafunzi wanufaika wa scholarship hii hata mwaka huu ambao wanasoma kupitia shirika la Waadventista wa Sabato TAUS, na shirika hili bora ambalo linawafanya wanafunzi kusoma kwao ni bure mara baada tu ya kuwa wamepata nafasi ya kuchaguliwa.
Kabisa, bila kusahau kwamba tuna program inaitwa Work Education, yani unajifadhili wewe mwenyewe kwa kufanya kazi kwa muda wako wa ziada pasipo kuingiliwa na masomo yako.
Na hivyo ikiwa una profession nyingine, yani taaluma nyingine, au una nguvu kazi ambayo unaweza kutumia nguvu zako na kuweza kufanya kazi, utapewa kazi, utafanya kazi nje ya muda wa vipindi na utaweza kufanikiwa kusoma kama wanafunzi wengine, na hiyo inakuwa ada yako.
Kabisa.
What a great university like this, never ever seen. Ndivyo tunakujuza kwamba unaweza kuwa pale.
Before. Kabisa.
Na si hivyo tu Anet, University of Arusha ni chuo Tanzania cha kidini ambacho hakibagui dini ya mtu yeyote.
Niambie.
Mtu yeyote anaruhusiwa kuwepo pale, na weekend kuanzia Ijumaa alasiri hakuna masomo yoyote, hivyo mtu yeyote anaruhusiwa kuenda ibada yake na kusali, kumsalia Mwenyezi Mungu na kumsifu Kristo mfufuka, na hatimaye kurudi katika ratiba ya masomo bila kubugudhi ratiba yake ya masomo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini si hivyo tu, University of Arusha ina wakufunzi bobezi ambao wanachukuliwa na kwenda pengine kufundisha hata nje ya nchi, na wanakuja na kufanya wanafunzi hawa kujisikia. Na huu ndio ukweli kutokea University of Arusha ambao unakuweka huru wewe ambaye unatusikia na kufanya maamuzi kwamba sasa ni wakati wa kwenda University of Arusha.
Tunaposema tuna walimu bobezi na rafiki kabisa, tunamaanisha walimu hawa ni marafiki zetu, pia ni wanasaikolojia wetu. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa huru kuongea na mwalimu yeyote wakati wowote kwa nafasi yeyote atakayokuwa ameipata.
Tunayo mengi ya kuwajuza wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Hope Channel TV, na tunapoondoka hewani, labda tukuambie pia kwamba chuo hiki kinatoa masomo ya elimu, lakini masomo ya biashara na masomo ya theolojia.
Ndio? Yes,
Labda kwa kidogo utuambie kuhusu masomo ya elimu na biashara tunapoondoka hewani.
kwa namna ya kipekee kabisa ninapenda kukujuza wewe ndugu msikilizaji kwamba tuna postgraduate diploma in education. Hivyo unaweza kusoma baada ya kuwa na degree yoyote ili kuweza kuwa mwalimu. Si hivyo tu, tuna Bachelor of Business in Accounting. Kwa hiyo wale wanaopenda kuwa wahasibu wanakaribishwa. Na si hivyo tu, wale walimu wanaopenda kusomea jiografia, linguistic pamoja na Kiswahili wanakaribishwa.
Ndio.